Okay. Karibu sana kwenye channel yako pendwa sana ya Foevah Dee Channel, na leo nimekuletea high tea party ya Nandy aka Nandera. So hii ni venue. Hapa ndivyo jinsi walivyopamba. Yes. Aha, mapambo kama unaweza ukayaona hapo, na leo nakuletea mchanganyiko wa wasanii ambao waliopendeza sana kwenye high tea ya Nandy ambayo imeandaliwa maeneo ya Masaki, ukumbi unaitwa Warehouse. Okay, hizo ni picha au video kwa udhamini wa Crown Media FM na Crown Digital. Hapo walituonyesha kidogo a glimpse ya wasanii ambao wali attend. Nafikiri umewaona eh? Yes, kuna Paula, kuna Fahyvanny, kuna Anko T, kuna Mahaumes, kuna Nandy mwenyewe, kuna nani Gladness Pili, unaojua eh? Yes, kwa hiyo wasanii wengi waliweza kuhudhuria na leo nimekuletea live kutoka kwa location hiyo ya Warehouse Masaki. Kwa hiyo naomba uangalie video mpaka mwisho ili uweze kuenjoy na uniambie vazi la nani ambalo limekupendeza kabisa kabisa, wewe umeona kwamba yes, huyu ndio number one, kwa sababu number one wa sherehe yetu ni Nandy, na mimi naweza nikasema hakuna mtu aliyependeza kuliko yeye, lakini wewe kama una suggestion tofauti au una comment ya tofauti kwamba unaye mwingine aliyependeza kuliko Nandy, basi naomba uniambie, au nani anafata baada ya Nandy kwenye swala zima la kupendeza kwenye Sugar with My Valentine. Na hii ni tea party ambayo imefanyika tayari. Hapa nakuletea tu vile vionjo au vitu ambavyo vimeshafanyika tayari. Kwa hiyo wewe utakuwa wa kwanza kama vile mimi hapo ambavyo nakuonyesha. Ehe, najua hujahudhuria, hata mimi pia sikuhudhuria. Kwa hiyo mimi na wewe wote tunaungana hapa kuwacheki watoto wazuri ambavyo walikuwa wakienjoy kwenye tea party ambayo ni very high class. Sijui unanielewa. Sasa kama nilivyokuambia, subscribe, like na kucomment kwa sababu hii ndio channel ambayo itakupa matukio. Nandy umemuona au hujamuona madam? Le madam umemuona hapo akiwa sambamba na Anko T wakienjoy matunda ya kazi yao. Pesa imetumika kweli kweli. Fahyma umemuona au hujamuona? Mwenye pink ni Fahyma, pink mpauko na pink iliyokoza. Very nice combination. Paula yule kule kwa mbali na yeye atakuja hapo. Paula yeye alivaa purple. Rangi nzuri pia. Jamani, watu walipendeza sana kama ambavyo nakwambia na wewe ambavyo unajionea. Leo sitaki kuongea mambo mengi, nataka wewe mwenyewe uone, uangalie, alafu uniambie umeonaje? Ehe, wageni waalikwa ndio hao. Huyo ni Paula, umemwona Paula, ampendeza sana. Umemwona? Umemwona kwa utuo kabisa. Huyo hapo. Haya, huyo ni Paula, Anko T na Nandy. High tea party with my sugars. Kwa hiyo sugars walikuwepo hapo. Sijui umenielewa eh? Yes, kwa hiyo wewe enjoy, nimekuwekea video mwanzo mwisho. Usije ukasema oh, di nimepitwa na matukio. Sasa sijakufanya upitwe na matukio. Nimekuletea hapa uone vyote ambavyo vilijiri kwenye high tea, hela ambavyo imetumika na jinsi ambavyo watu wameenjoy, wamependeza sana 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 sana. Huyo ni Nandy, Fahyma au Fahyvanny, na huyo ni msichana mwingine ambaye kidogo sio famous sana. Umeona mambo hayo eh? Wanapendeza sana watu. Yule kule mwenye suti nyeupe ni Mahaumes Patron designer. Huyu ni Anko T designer na pia ni mtu wa nywele. Watu wengi wanamjua, huyo hahitaji utambulisho. Gladness Pili yuko nyuma hapo anacheza cheza, unaweza kumuona baadaye, nitakuonyesha picha zake na video zake uone jinsi gani amependeza. Lakini hapa nimekuletea kwanza jinsi ambavyo mastaa walipendeza. Umemwona mtangazaji yule pale. Okay, Mahaumes Patron killed this one. Ni kweli kabisa, ameua, amefunika bovu, yaani haijawahi tokea. Amependeza sana Nandy. Huyu ni Nai Nai akiwa na Nandy. Sasa hapa kuna comment, mtu anasema kuna mtu alisema mambo ya bling bling Tanzania hawawezi. What is this? So classy. Unajua yani watu wamependa sana jinsi ambavyo Wameweza kutokelezea kwenye hii high tea au tea party ambayo imefanyika hapo Masaki Warehouse. Na mambo ni bado. Nandy anasema kuelekea hii tukio lake la Sugar with Valentine ambayo litafanyika tarehe 14, anakuambia kuna vionjo vingi hapo katikati kabla ya siku ya tarehe 14. Na anasema kwamba hajawahi kufanya show ya namna hii kwa muda mrefu sana, zaidi hata ya miaka 6 huko miaka 5 nyuma. Kwa hiyo amejipanga sana kufanya show moja nzuri sana ya live, na anasema endeleeni kununua ticket kwa sababu tiketi zimeongezwa ili watu waweze kujinafasi na kujiachia kwenye sherehe hiyo au kwenye maadhimisho hayo ya Valentine na Sugar with my Valentine. Fahyma mmemuona? Mmemuona jamani Fahyvanny? Muke ya Rayvanny mmemuona? Haya, endeleeni kuenjoy picha zake. Nimesema leo mazungumzo sio mengi, nataka muone tu, yani muone watu walivyobaruza, walivyopania. Ehe, leo sina hata kasoro moja. Jamani, watu wamependeza sana. Fahyma mmemuona jamani? Fahyma mmemuona Fahyma? Mbaruzo wa kwenda. Aha, hao wengine pia mmewaona jamani. Jamani, watu wamependeza ukweli, jamani, watu wamependeza sana. Huyo ni Fahyma mwenyewe amejipata kabisa. Kivazi kizuri, amazing, amepiga zake picha nyingi, mafoto. Jamani, hiyo ya mkononi sio lamba lamba. Sio mkasema lamba lamba jamani. Hapana, hiyo ni clutch bag. Humo ndani ameweka vya accessories vyake vya kujitouch. Sijui unaelewa mambo ya high tea, mambo ya high class. Haya, Anko T naye, hii ndio outfit ya Anko T. Mmemwona Anko T? Yuko live, yuko lele lele, ametokelezea, amependeza, mmemwona? Haya, ngoja uone, huyu ni Ami Girl, mtangazaji wa Wasafi. Mmemuona eh? Mpendeza. Paula mmemuona? Jamani, watu wote walikuwa kwa pamoja, Nandy, Fahyma, Paula, wote walikuwa location ni moja, na watu wote wameenda pale kwa ajili ya Nandy. Si unaelewa? Yani watu wamekusanyika kwa ajili ya tukio la Nandy na watu wameelewana, watu wamejipendezesha. Jamani, Nandy mmemuona? Amependeza sana, very classic lady. Haya, huyo ni Nai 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 Huda. Najua wengi mnamjua pia. Endeleeni kuenjoy video zake. Amependeza sana. Watu wamepania sana, watu wamewasumbua sana mafundi kwenye hii shughuli ili wapendeze jamani, eh? Mambo ni fire, mambo ni moto. Umemuona Pili aka Gladness? Umemuona Pili Kitimtimu? Au amjamuona? Very cute, very demure, very stylish. Haya, Nai umemuona Nai? Jamani, mambo yalikuwa moto sana, mambo yalikuwa fire sana. Aha, kama ambavyo mnaona, mnashuhudia. Endelea kucomment, comment nzuri, subscribe, like pia, usisahau kushare na wengine nao waone, wale ambao hawakuona kama wewe na mimi ambao tukualikwa, basi waone hapa kwenye video hii hapa mambo yalivyokuwa live, mambo yalikuwa lele lele, mambo yalikuwa konki fire. Aha, huyo ni Fahyma akiwaaga jamani, wale ambao wote walimsifia, anasema asanteni sana, yeye ni kawaida yake kubaruza. Hayo maneno nimeyasema mimi hapa, hajayasema Fahyma. Msije mkamvaa dada wa watu bure. Amependeza sana, kwa very classy. Na hiyo ndio clutch bag yake nzuri sana. Amependeza. Huyu ni Gladness Pili kwa picha zake za karibu, makeup safi, gauni classic, amependeza kwa kweli. Nywele iko poa jamani, amependeza. Leo hakuna sababu yoyote ya kumkosoa mtu yoyote jamani, watu wamependeza sana. Umemuona huyo eh? Catwalk ya Glad aka Pili akiwaonyesha gauni lake, akionyesha gauni la baby girl.